Masumbufu anaweza kuwa chanzo cha jaribu la imani yako. Unaweza kuwa unajaribiwa kwenye imani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Yakobo 1:2 mpaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kawa tu unajaribiwa katika imani. Kuna mambo yanatokea maishani mwako ambayo ni matokeo ya majaribu ya imani. You are just tested in your faith. Angalia ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Angalia mstari wa 3. Asema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mstari wa 4 anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kujaribiwa kwa imani yenu. So your faith can be tested. Kuna vitu utapitia kwenye biashara, inaweza kuwa ni jaribu la imani yako. Kuna vitu utapitia kwenye kazi, kwenye mifugo, ni jaribu tu la imani yako. Sikiliza my friend, watu wengi tumeacha kuendelea na biashara eti kwa sababu tu ulifanya na ikafeli. Sikiliza, watu waliofanikiwa wamefeli mara nyingi. Watu waliosonga mbele wamepitia vingi. Mungu ataruhusu jaribu fulani, masumbufu fulani, ili kuimarisha imani yako. Alimruhusu Petro aanguke, anasema utakapoongoka, utakapoinuka, waimarishe ndugu zako. Maana yake nini? Hutaweza kuwaimarisha ndugu zako kama hauko imara, kama you are not strong. So the strength of your faith determines how much you can encourage others. Pokea neema siku ya leo. Wewe hautashindwa katika jina la Yesu. Namba 4, nini chanzo cha masumbufu ya maisha? Namba 4 ni mabadiliko ya maisha na nyakati. Sometimes Mungu anataka kupeleke viwango vingine. Kuna wakati Mungu anataka akubadilishe. Mabadiliko ya maisha na nyakati inaweza kuleta usumbufu. Inaweza kuleta usumbufu. Ndege inapopaa na kuna anga za mbali ikitaka kuingia, kuna namna fulani kutakuwa na turbulence. Kuna namna fulani ndege itapata misukosuko, kumbe inataka kupaa kwenda kwenye anga lingine, another heavens, inataka liingie kwenye sky nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So utajikuta kwamba because of the change of times and seasons. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna wakati wake. So lazima uyatambue majira ya maisha yako. Lazima uyatambue vipindi vya maisha. Kuna kipindi ambacho misukosuko na masumbufu ni kwa sababu tu kuna viwango unahama, kuna mahali unaingia, kuna vitu vinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, nyakati zitakapokuwa zinabadilika, wewe utatambua katika jina la Yesu. Na kutotambua badiliko la majira, badiliko la vipindi, ndio sababu ya watu kuangukia kwenye changamoto zao. Ndio sababu ya watu kubakia wamedumaa kwenye changamoto. Wewe utadumaa kwa jina la Yesu.